Pindua Pindua, kifurushi kinachokupa uhuru wa kutumia MB dakika kivyovyote.
Kubwa kabisa ni kwamba Azam FC tunaendelea na maandalizi yetu kwa ajili ya kujiandaa na mashindano ya kombe la FA, mashindano makubwa na mashindano ambayo yana uzito mkubwa. Tumekuwa tukicheza mechi mbalimbali za kirafiki kwa ajili ya kujiandaa na mashindano hayo. Kwa hiyo kutokana na ratiba ya TFF ni kwamba Azam tutaanza mchezo wetu wa kwanza tarehe 23 dhidi ya timu ya LSC ya Dodoma. Siku zimekwisha, na niseme tu jana tulikuwa na mchezo wa kirafiki dhidi ya timu ya Tanzania Police, timu ya daraja la kwanza, na tulifanikiwa kufunga jumla ya mabao 3-1. Ulikuwa ni mchezo mzuri na wa upinzani kwa timu zote mbili, lakini kila mmoja alicheza mchezo huo kwa maana ya malengo yake ya kujiandaa na kile ambacho kinamkabili. Kwa hiyo baada ya mchezo huo tunatarajia tena tarehe 29 tutakuwa na mechi nyingine ya Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya timu ya Stand United Chamazi Complex. Halikadhalika tarehe 30 Azam Football Club itasafiri kutoka Dar es Salaam kuelekea visiwani Zanzibar tayari kwa mashindano ya Mapinduzi Cup. Wengi mnafahamu kwamba Azam FC ndio mabingwa watetezi wa mashindano ya Mapinduzi Cup. Kwa hiyo tunakwenda kutetea ubingwa wetu, tunakwenda na timu yetu full squad, hakuna mchezaji ambaye tutamwacha, kwa maana wachezaji wote wanaocheza Ligi Kuu Tanzania Bara tutaenda nao, na tunafahamu tuna ushindani mkubwa ambao utatukabili kutokana na sisi ndio mabingwa watetezi, na msimu huu mashindano yatakuwa magumu sana. Timu za bara ambazo zimetajwa ambazo zitashiriki ni Simba, Yanga, Azam na imeongezwa Singida United. Kwa hiyo timu zote hizi zinafanya vizuri kwenye ligi ya bara. Kwa hiyo kuingia na wenzetu ambao watakuwepo huko Zanzibar, timu ambazo ni the best team ambazo zimechaguliwa. Kwa hiyo yatakuwa ni mashindano magumu, lakini sisi kama Azam Football Club tuko tayari, tumefanya maandalizi ya kutosha na kikosi tarehe 30 kinaondoka Dar es Salaam kuelekea Zanzibar tayari kwa mchezo wetu wa kwanza ambao tuko tarehe 2. Lakini mbali ya hayo ni kwamba mchezaji Bernard Arthur ambaye tumemsajili msimu huu katika dirisha dogo akitokea Ghana, yeye taratibu zake za vibali zilikuwa bado na tulikuwa tujaanza kumtumia, lakini sasa napenda kuchukua nafasi hii kutangaza rasmi kwamba Bernard Arthur yupo huru kuchezea mashindano yote ambayo yanahusu Azam Football Club na mashindano ambayo yanatambulika na TFF na CAF, kwa maana kwamba taratibu za kupata vibali vyake vimekamilika na sasa atakuwa rasmi na kujiunga na wenzie. Tunayo mashindano ya kombe la FA, tuna ligi kuu na vile vile tuna Mapinduzi Cup. Kwa hiyo kote sasa hivi atakuwa huru kuweza kucheza baada ya taratibu zake za vibali kukamilika. Sisi kama Azam FC tuna matumaini ni kwamba kushirikiana na wenzie atatoa mchango mkubwa na vile vile kuweza kuhakikisha safu yetu ya ushambuliaji itazidi kuchangamka zaidi. Mchezaji Mbaraka Yusuf ambaye aliumia kwenye timu ya taifa akiwa kwenye mashindano ya Challenge Kenya Nairobi huko, amerejea hapa nyumbani, na baada ya kurejea ni kwamba uongozi wa Azam FC umekwenda kumpeleka hospitali kufanyia check up haraka haraka, lakini ameonekana ana tatizo la goti. Kwa hiyo uongozi wa juu wa Azam Football Club umetoa baraka zote kwamba Mbaraka Yusuf kesho jioni alasiri anasafiri kwenda Afrika Kusini, Cape Town, kwa ajili ya kwenda kufanyiwa kwanza uchunguzi zaidi. Baada ya kupata uchunguzi wake na kupata majibu kwamba kitu gani kinamsumbua zaidi baada ya kuumia kwa mara ya pili, kwamba wao ndio watajua kwamba Mbaraka atafanyiwa operation au atapewa tiba mbadala baada ya wao kumcheki na kumjua hali yake.